Neno la Bwana ni dawa, neno la Bwana ni tiba, neno la Bwana ni nguvu itupayo kuishi, ituwezeshayo kuishi. Sikiliza, unapopokea neno la Bwana ukalisikiliza na ukalifanyia kazi na ukaongeza bidii katika kumtafuta Bwana Yesu, hakika utaishi tiba, utapokea tiba, utapokea amani ya moyo wako, faraja ya moyo wako. Utakiwi kuendelea kufanya moyo wako kuwa mgumu, utakiwi kuendelea kuikunja shingo yako. Sikiliza, kunjua hiyo shingo yako. Hebu amini kwamba hakuna chochote unachoweza kufanikiwa pasipo Mungu kuingilia maisha yako. Yote yanawezekana Mungu anapokuwa pamoja na sisi. Yote yanawezekana pale Mungu anapokuwa karibu na sisi. Yote yanawezekana pale Mungu anapokuwa ameunyosha mkono wake juu yetu sisi. Sikiliza, amani yetu tunaipata kwa sababu Bwana Yesu ametufuata. Bwana Yesu anatuhitaji. Bwana Yesu ametuchagua. Sikiliza, hata wewe Bwana Yesu anakupenda. Sikiliza, imeandikwa kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa 17 kwamba itakuwa siku za mwisho, asema Bwana Mungu, nitawamwagieni watu wote roho yangu. Nitawamwagieni watu wote roho yangu. Sikiliza, Mungu abagui, achagui wala achambui. Watu wake wote siku hizi za mwisho yuko tayari kuwamwagia roho wake, alafu mpokee nguvu mpya. Kila mtu awe na amani mpya, kila mtu awe na nguvu mpya. Hata wewe ambaye unajiona kama upendwi, usikilizwe au Mungu hawezi kuchagua, sikiliza, yeye yuko tayari kukumwagia roho wake ili apate kukuponya na hizo tabu na shida za dunia ambazo zimekutesa kwa muda mrefu. Sikiliza, mfuate Yesu leo, mwamini Yesu leo, ukombolewe leo ili upate amani ya moyo leo, usiteseke tena. Yesu anaponya, Yesu anabariki, Yesu anakomboa, Yesu anaokoa. Uwe hai katika jina la Yesu aliye hai. Naitwa Buludoza ya Yesu. Mungu akubariki sana. Amen.